Wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana, aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Heri asomaye na wao wayasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyoko Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti cha enzi. 5. Tena zitokazo kwa Yesu Kristo, shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza wa waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye atupendaye na kutuosha dhambi zetu katika damu yake, na kutufanya kuwa ufalme na makuhani kwa Mungu, naye ni Baba yake. Utukufu na ukuu una yeye hata milele na milele. Amina. 7. Tazama yu waja na mawingu, na kila jicho litamuona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu, aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, Mwenyezi. 9. Mimi Yohana ndugu yenu na mwenye kushiriki pamoja nanyi katika mateso na ufalme na subira ya Yesu Kristo, nalikuwa katika kisiwa kiitwacho Patmo kwa ajili ya neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu. Nalikuwa katika Roho siku ya Bwana, nikasikia sauti kuu nyuma yangu kama sauti ya baragumu.
Wakorinto wa kwanza 15:1 mpaka 11. Yeah. Sorry.
Now I would remind you, brothers, of the gospel I preached to you, which you received, in which you stand, and by which you are being saved, if you hold fast to the word I preached to you, unless you believe in vain. 3. For I delivered to you as first importance what I also received, that Christ died for our sins, in accordance with Scriptures, for that he was buried, that he was raised on the third day, in accordance with the Scriptures. 5. And that he appeared to Cephas, then to the 12. 6. Then he appeared to more than 500 brothers at one time, most of whom are still alive, though some have fallen asleep. 7. Then he appeared to James, then to all the apostles. 8. Last of all, as to one untimely born, he appeared also to me. 9. For I am the least of the apostles, unworthy to be called an apostle, because I persecuted the church of God. 10. But by the grace of God I am what I am, and his grace toward me was not in vain. On the contrary, I worked harder than any of them, though it was not I, but the grace of God that is with me. 11. Whether then it was I or they, so we preach, and so you believed.
Amen. Tusome tena waraka wa kwanza wa Yohana, First John. Beni soma sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 10.
Lile lililokuwako tangu mwanzo, tulilolisikia, tuliloliona kwa macho yetu, tulilolitazama na mikono yetu ikalipapasa, kwa habari ya neno la uzima. Na uzima huo ulidhihirika, nasi tumeona, tena twashuhudia na kuwahubiria ninyi ule uzima wa milele uliokuwa kwa Baba ukadhihirika kwetu. Hilo tuliloliona na kulisikia twahubiri na ninyi, ili nanyi pia mpate kushirikiana nasi, na ushirika wetu ni pamoja na Baba na pamoja na Mwana wake Yesu Kristo. Na hayo twayaandika ili furaha yetu itimizwe. Na hii ndiyo habari tuliyoisikia kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Mungu ni nuru, wala giza lolote hamna ndani yake. Tukisikia ya kwamba twashirikiana naye, tena tukienenda gizani, twasema uongo, wala hatuifanyi iliyo kweli. Bali tukienenda nuruni, kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Tukisema kwamba hatuna dhambi, twajidanganya wenyewe, wala kweli haimo mwetu. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, twamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo mwetu.
Amen. Bwana asifiwe. Makofi kwa Yesu. Napenda tuwe tunasoma Biblia ili uwe unaisikia, na unapoisikia unaishika kama ilivyoandikwa. Haleluya. Sema nitashika kama ilivyoandikwa. Kwa sababu siku hizi watu wanafikiria mhubiri ndio mwenye maneno ya wao kusikia, lakini cha kwanza kusikia ni Biblia inavyosema. Amen. Kwa sababu hilo ndilo neno lililothibitika. Yawezekana mhubiri nikaongea nikaenda pembeni ya neno lenyewe. Sasa utapotea pamoja na mimi. Ndivyo hivyo wengi wanapotea kwa sababu wanamfuata mhubiri, lakini msingi wa mhubiri ni neno la Mungu. Na ukilijua vizuri neno la Mungu utajua kama mhubiri anahubiri vizuri au anapotea. Na kwa sababu wokovu ni wako. Haleluya. Sema Yesu ni wangu. Yesu ni wako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa hatupo kimazoea. Mimi I'm very serious. Even if he comes, he knows how he's going to do with me because I'm serious with him. If he's crazy, then it's up to him. But for me, I believe him 100%. I'm not joking. Bwana asifiwe. Na haya maneno tumesoma, mimi siyachukulii mzaha na yashika kama yalivyo. Anasema yeye, wao ndio mashahidi. Wao ndio mashahidi, walimuona Yesu akizaliwa, akikua, akiwaita, wakifanya kazi na yeye, akifanya miujiza, walimuona na macho. Anasema kwa macho yetu. Sasa utambishia mtu kama hiyo, alafu unamtafuta nabii wa sasa hivi ndio anakuambia ya kuamua, wakati huyu ndio alimuona Yesu kabisa na macho akiwa mtu na akiwa Mungu. Mimi sipendi upuuzi wa kuona ya sasa bila kuona ya zamani. So tunaanza na original ya kitu. Amen. Ugali ni ule ule, lakini original yake ni nini? Ni mahindi. Sasa ukidharau mahindi alafu nataka ugali, utapataje ugali bila mahindi? Kwa hiyo siku hizi watu wanarukia vitu vya juu, wanaacha original ya kitu chenyewe. Sasa leo nataka tuone proof of the Jesus Christ, resurrection of Jesus Christ, ilivyoproviwa kwamba ni kweli Yesu alifufuka. Haleluya. Nataka niwaambie hivi, Yesu hakukurupuka kufufuka. Yesu hakufufuka ghafla tu kama alikuwa anaogopa mauti. Ilitabiriwa. Yaani toka miaka, mamia ya miaka kama sio maelfu, ilitabiriwa kwamba kuna nabii atakuja, jina lake ataitwa Imanueli, Mungu pamoja nasi. Huyo mtu atawakomboa watu na dhambi zao, lakini atateswa, atakufa, atazikwa, ila mauti haitamshikilia wala kaburi halitamshika. Sio kwamba alikuja tu kichwa kichwa tu akatokea tu anafufuka kama kwa bahati mbaya. Ilitabiriwa. Haleluya, makofi kwa Yesu. Ndugu, nataka nikwambie usidanganyike. Yesu hakufufuka just suddenly. It was prophesied that he will come, Messiah. His name will be Emmanuel, means God with us. He will come and he will be with us. It was prophesied. Hallelujah. Isaya anatabiri zaidi ya miaka 700 kwamba kuna mtoto atazaliwa na mwanamke bikira. Imagine. Yani zaidi ya 7 years, 700. Anatabiri, anasema tazama bikira atachukua, yani anaonyeshwa katika roho, bikira atachukua mimba, atazaa mwana wa kiume, hata anamtaja kabisa wa kiume, jina lake ataitwa Emmanuel, Mungu pamoja nasi. Alafu katika 53, fungua Biblia yako, ukisoma 53 Isaya huyo huyo, miaka hiyo 700 na kitu kabla ya Yesu kuzaliwa, anakuja kusema tena huyo atateswa. Imagine, atateswa.
Bali alijeruhiwa kwa Makosa yetu,
Alijeruhiwa kwa makosa yetu.
alichubuliwa kwa makosa yetu,
Alichubuliwa pale msalabani kwa makosa yetu.
adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Yaani sisi ili tupate amani, yeye akapewa adhabu ili sisi tupate amani.
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
Kwa kupigwa kwake wewe na mimi tumeponywa saa hizi.
Sisi sote kama kondoo tumepotea, na kila mmoja wetu amegeukia njia yake mwenyewe, na Bwana ameweka juu yake maovu yetu sisi.
Ndiyo sasa baada ya watu tumechanganyikiwa, kila mtu anaenda kivyake, lakini Mungu akaweka maovu juu yake yeye badala ya yetu sisi.
Alionewa, lakini alinyenyekea, wala hakufunua kinywa chake, kama mwana-kondoo apelekwaye machinjoni, na kama vile kondoo anyamazavyo mbele yao
Ndiyo. Yes. Ndiyo, kondoo anapopelekwa kuchinja hapigi kelele.
wakatao manyoya yake, naam, hakufunua kinywa chake.
Yes.
Kwa kuonewa na kuhukumiwa aliondolewa, na maisha yake ni nani atakayesimulia? Maana amekatiliwa mbali na nchi ya walio hai.
Yes.
Alipigwa kwa sababu ya makosa ya watu.
Alipigwa kwa sababu ya makosa yetu sisi wanadamu.
Wakamfanyia kaburi pamoja na wabaya na pamoja na matajiri katika kufa kwake, ingawa hakutenda jeuri, wala hapakuwa na hila kinywani mwake. Lakini Bwana aliridhika kumchubua, amemhuzunisha. Utakapofanya nafsi yake kuwa dhabihu kwa dhambi, ataona uzao wake, ataishi siku nyingi, na mapenzi ya Bwana yatafanikiwa mkononi mwake. 11. Ataona mazao ya taabu ya nafsi yake na kuridhika, na kwa maarifa yake mtumishi wangu mwenye haki atawafanya wengi kuwa wenye haki, na naye atayachukua maovu yao. Kwa hiyo nitamgawia sehemu pamoja na wakuu, naye atawagawanya nyara pamoja nao walio hodari, kwa sababu alimwaga nafsi yake hata kufa, akahesabiwa pamoja na hao wakosao, lakini alichukua dhambi za watu wengi na kuwaombea wakosaji.
Sawa, sasa hebu angalia. Hiyo ni matabiri. Sio kwamba ndio Yesu yupo. Huo ni utabiri umemlenga Yesu kabisa, ya kwamba atakuja huyo, atakuja, atapigwa, ataonewa, sio kwamba ana makosa. Yesu hakuwa na makosa, kusema ule ukweli. Yaani kumponya mtu ni kosa? Yaani mtu ni mgonjwa eti tu kwa sababu ni Jumamosi, na Jumamosi yenyewe ni Mungu alisema mpumzike, sio binadamu. Sasa wenyewe wamegeuza, imekuwa sio siku ya kusaidiana na kubarikiana, ya kuokoana, ya kuinuana, imekuwa ni siku ya makuhani kujidai na kujiona wao ndio wakubwa wa dini, huku dhambi zikiwa ndani yao. Ndivyo ilivyo hata sasa, watu wamegeuza kanisa, imekuwa ni kichochoro cha maovu. Kila mtu anasema Bwana asifiwe, kila mtu anasema nimeokoka. Sasa hivi mpaka mimi nachukia hata serikali zimeingia sasa, zimeingilia. Kila kiongozi wa serikali anaacha mambo ya science na anasema Bwana asifiwe, Mungu atatusaidia. Ah, wewe ni siasa, tuletee science. Watu wamegeuka, wameacha science, wanao wanarukia eti Mungu. Unamjua Mungu, unaniacha mimi mchungaji hapo, naacha kuniuliza mimi mchungaji, unapiga makelele kwa sababu umesoma Biblia, unaielewa Biblia wewe? Yaani watu wanageuza kwa sababu ya ujeuri wa maovu yao. Wanakula rushwa kupitia neno la Mungu. Lakini nataka niwaambie, Yesu hakuja kula rushwa ya mtu. Yesu hakuja kuchukua pesa ya mtu. Mlisikia Yesu amekusanya sadaka wapi? Unaambiwa yeye ndio aliwalisha watu 5,000. Haleluya. Ni wao walitoa. Lakini siku hizi watu wamegeuza, imekuwa kama biashara. Kanisa limekuwa business, kanisa limekuwa kama sasa ndio utajiri wa watu. Lakini Yesu yeye ndiye alilisha watu. Yeye ndiye alikuwa mkombozi. Anapigwa bado wale wanaompiga, he forgives them. Imagine you can do that. Sisi hapa tunalaani. Wewe ukitaka kumuone mtu alivyo mbaya, mkosee. Wewe usione watu tunacheka, hey, ndugu yangu I love you. Mkosee, ndio utajua huyu ana roho gani. Mtu mzuri hata ukimkosea utakuta tu bado anakupigia simu, jambo ndugu yangu, yale yaliisha bwana, yale. Huyo ni mtu mzuri. Lakini mtu mbaya hata jiite mlokole ameokoka sijui, we mkosee, sio kwa makusudi, ha? Mkosee kwa bahati mbaya, utaona sasa matusi atakutukana, anataka atakufunge. Yaani hana roho kabisa.
Lakini Biblia hapa inasema Yesu alikuwa mpole, wanamchukua, hana dhambi. Ngoja nikwambie, ukiona mtu anakasirika sana ujue huyo ana dhambi nyingi mno. Ukiona mtu ni mpole ujue huyo mtu ni mwema. Makofi kwa Yesu. I'm telling you. Hata wewe mwenyewe jipime, je, unapokuwa na hasira unafanya vitu gani? Hiyo ndiyo tabia yako kwa taarifa yako. Ya, mimi nina hasira, mtu akiniudhi, mimi simsamehe. Ndivyo ulivyo. Ndivyo ulivyo. Mimi nina hasira sana. Na hasira hii unaitoa mwenyewe kwa sababu ya attitude yako. Unajua attitude yako vile imejaa hasira, ndivyo unavyowaona watu na hasira yako, alafu unajifikiri wamekukosea, lakini ni wewe ndio umekosea. Alafu unakasirikia wengine ili ukasirike vizuri, kwa sababu mizizi ya hasira iko kwako. Yaani wewe ni mwana wa laana, umelaaniwa, ndio maana kila siku nakasirika. Yesu hapo unaambiwa hakukasirika. Wanamchukua, wanamtembea mate, wanampiga piga, amenyamaza tu. Mpaka wanamuuliza, hebu ni jiponye, wewe ulijifanya, hebu jifanye. Mpaka yule Pilato mpaka anamuuliza, haujui kwamba mimi naweza nikakufungua na nikakufunga? Akamwambia, ngoja nikwambie, wewe ufalume mzee ulionao ni amri tu ya Mwenyezi Mungu. Bila Mungu hata wewe usingekuwa hivyo. I'm telling you. Ananiambia mimi hivyo, kamwambia ndio nakwambia, mamlaka hutoka kwa Mungu. Iko siku utaliwa na minyoo ndipo utajua mimi ni nani. I want to tell you, hizi tabia zote tunazozifanya tusipretend kwamba eti wewe ni wa leo. Wewe ni muovu tu. I'm telling you. Iga tabia ya Yesu, alikuwa ni mpole. Yesu alikuwa ni mwema, anakosewa hajibu vibaya. Tumesoma Isaya hapo. Wewe unatunga mwenyewe makosa, alafu wakikukosoa unakasirika, una change, unasema nimekosewa. Ndio vitabia vya binadamu hivyo. Aseme amekosea yeye. Binadamu mara nyingi tunapenda lawama kwa mwingine. Yaani umekosea wewe, kuonywa tu, dada hapo samahani. Kakaangu mbona hapo mtu anakasirika kweli. Ndio tabia ya walokole wa siku hizi, ndio tabia ya kanisa la sasa hivi. Watu jeuri mno. Lakini nataka nikwambie, uwe mjinga pamoja na Yesu. Haleluya. Uwe mpole kama Yesu. I'm telling you. Hakuna mbingu za watu wakatili. No heaven like that. Hakuna mbingu za watu wakali, hakuna mbingu za watu wasiopata penda suluhu. Yaani kuna mwingine hata akimwambia samahani, samahani nini? Mimi sitaki mambo yako. Ndugu yangu, yaani umebadilika kabisa. Hiyo ni roho gani hiyo? Hiyo ni mapepo. Huyu mtu amejaa mashetani, hataki suluhu, hataki amani. Yesu hapo nakwambia alipigwa ili atuletee amani. Alifanyiwa hayo kwa ajili ya amani yetu. Alafu wewe unajiita Mkristo, una roho lingine kinyume na Kristo mwenyewe. Which kind of Christianity like that? Mtu unalewa, unafanya mambo machafu ya uasherati, unaiba, unadanganya, alafu bado unasema Bwana asifiwe, mimi Mkristo. Kanisa la wapi hilo? Alafu wengine wanathubutu kuchukia wahubiri wa kweli. Kasirika kwa sababu wewe ni wa shetani. That is the Bible say. Unafikiri tunajali members? Yesu hakujali members wa kumfuata. Alichojali ni haki ya Mungu. Haleluya. Yesu alijali haki. Yaani mimi mchungaji mzima naona kabisa vijana wanakufa na drugs. Naona kabisa watu wanaelemewa na dhambi. Wanakufa na wachelewa, wanakufa na ulevi wa kutupwa. Alafu niendelee kuwachekea hivyo hivyo tu. Huo ni upumbavu kabisa. Lazima tuokoke. Haleluya. You must be born again if you want to go to heaven. Acha kuzuia watu wasiende mbinguni. Yesu alikuwa mpole. Lakini ngoja nikwambie, Zaburi ya 16 mstari wa 10 nasema hivi: Mungu hatamtoa mtakatifu wake aone uharibifu. Kwa hiyo Yesu alifufuka. Haleluya. Ilitabiriwa miaka ya Davidi, miaka elfu kadhaa, ya kwamba kuna mtumishi atazaliwa ataitwa Masihi, lakini atakufa hataona uharibifu. Kaburi halikuweza kumzuia Yesu. Kifo hakikuweza kumzuia na hakitamzuia, kwa sababu Mungu yu hai. Haleluya! Mungu yu hai. Mungu hafi. Tutakufa sisi, Mungu yupo tu.
Walikufa akina Herode na Pilato, walikufa na theology wengi, wamekufa mapasta na mabishop, watu waliosifiwa sana na kuonekana kama miungu ni takataka tu. Mungu yu hai na ataendelea kuwa hai na hata kufa milele. Hata tujidai namna gani, is just for the time being, but God is there forever. Na ndio maana Biblia inasema hataona uharibifu. Na katika Danieli inasema alikuja ili aikomeshe dhambi. Haleluya! Kuikomesha dhambi ambayo wewe unaicheza nayo. Yesu alikuja kuikomesha dhambi ambayo wanadamu tunacheza nayo. Tunacheza na vitu vichafu vya dunia hii. Watu wanacheza na vitu vya kijinga kabisa. Wanafikiri ni maisha, wanaacha maisha mazuri kabisa. Mtu anateseka, anateseka, bado anang'ang'ana tu kufanya maovu. Upumbavu gani huo? Mtu alikuja kafa, akatuonyesha njia. And this way is very nice. But people, they don't like to follow the good things. I don't know why. People like to follow bad things. You know why? It is because they are born by the devil. They have that kind of roots of demonic in their heart. So that is the reason they don't repent. Because sin for foolish people is very sweet. Mmenielewa hii point? Sin for foolish people is sweet. Do it. Go on, do it. Fanya hata kanisa usije. Unakuja kufanya nini? Fanya dhambi zako usikike, dunia ijue. Kwa sababu it is so sweet for you because you are foolish enough to entertain sin than God. So Mungu aliona hasione uharibifu. Sasa Roho wa Mungu anawaambia hayo. Nasikia nguvu ya Mungu iko hapa. Amen. Kuna mtu ataokoka, wataponywa. Utaponywa hapo hapo. Kuna kitu kama kinakusumbua utaponya. That's I feel. Because the Holy Spirit is here, I hear him. So tumesoma katika Wakorinto wa kwanza. Umesikia? Paulo anasema yani habari za kufufuka kwa Yesu ambayo ilitabiriwa. Yani Paulo anasema ilitabiriwa, sio kwamba alifufuka kichwa kichwa tu vu anafufuka. Ilitabiriwa, it is a program. Yesu alikuwa kwenye program. Program maana yake tukifika tutaanza hii, tutafuata hii, tutafuata hii, tutamaliza na hii. Si ndio maana ya program? Ndivyo Yesu alifanyiwa. Kuna muda gani umeishi maisha ya namna hiyo? Yaani wewe uliprogramiwa kwamba utazaliwa Arusha, utasomea da. Yaani imeandikwa kabla hujazaliwa, alafu napewa kile kitabu kwamba wewe utaishi hivi. Nani hapa kati yetu hapa? Ni machache sana tunasikia kwa Roho wa Mungu, lakini sometimes tunafikiri labda ni uongo. So huyu alitabiriwa. Katika hebu sasa niwaambie zile point. Kama unaandika andika. Tuna pointi 8 hapa zinazo proof Jesus' resurrection, kwamba alifufuka. Namba 1, maisha yenyewe ya Yesu. Just the life of Jesus Christ. Ili proof kwamba huyu yaliyoandikwa ni kweli. Amen. Kwa hiyo proof ya kwanza ni life of Jesus ambayo tu imeandikwa katika Yohana, Mathayo, Luka, ni yale maisha yake, si tunasoma, si ndio? Ile maisha yake yote unapoyasoma inadhihirisha kabisa kwamba huyu ni Mungu ambaye ametumwa na Mungu kuja duniani kufanya kazi na kisha atafufuka. Kama unaandika Mathayo 12:38 to 40. Amen. Kwa hiyo maisha ya Yesu yana proof. Vile tu aliishi, vile alizaliwa. Alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Malaika Gabrieli anaenda kwa Mariamu binti, anamwambia wewe umezaliwa kuliko wanawake wote. Kasichana kanajua wanawake wote tena huku Nazareti wanaacha watu wa kule Yerusalemu. Tuko vijijini tena maskini. Ndivyo ulivyo hata wewe ni maskini. Nataka nikwambie, unapenda kujaliwa na Mungu? Do you like to be favored? Wewe unafikiri wanao favored wanalala kwenye mattress? Not necessary. Unaweza ukawa favored pale upo. Hallelujah. Yakobo alikuwa favored akiwa ameweka jiwe, amelala porini. Malaika wanaenda wanashuka, waliolala vitandani walishukiwa.
Mpaka jina linabadilishwa, jamaa yuko msituni. Yaani unabadilisha dunia ukiwa porini. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Nataka nikwambie hata wewe hapa ulipo uko porini. Yawezekana wewe ni mtu mdogo sana. Lakini nataka nikwambie, yawezekana Mungu amekuweka pale ili ubadilishe. Acha kujidharau, Mungu ana mpango na wewe. Msijali ya kusema hey, unalala wapi? Mimi niko kwa apartment mpaka siku hizi nashangaa mpaka mabishop wanataka awe na manse, awe na nini. Ndugu yangu, hiyo sio sifa kwa bishop. Hiyo ni dunia. Cha msingi, je, unaye Yesu? Je, huibii watu? Je, unahubiri hudanganyi watu? Hufanyi fake miracle ili upate pesa ndio ujenge nyumba kubwa? Oh, asitutishe kagari kake kenyewe. Okay, hilo gari kubwa wewe unalo, umelipataje? Na umelipata kwa nani? Je, ni mapenzi ya Mungu hilo gari? Unaona? Yaani kuna watu hawafikirii. Kile unachokifanya make sure ni mapenzi yake Bwana. Ndivyo Yesu aliishi. Haleluya. Yesu aliishi kwa mapenzi ya Mungu. Alipofika alisema, what I do, I'm not doing on my own. I do what my Father tells me to do. Amen. That Jesus did. Wengine mbona nyuso zenu hamjafuraha? Vipi? Hamjaokoka? Chunga sana. Shetani asikuchezee hata hapa kanisani. Shauri zako. Mbona unaonyesha uso kama mgumu mgumu? Be here. Hallelujah. Haya, mimi napita tu. Point number 2. The empty grave. Hallelujah. The empty grave ina proof kwamba Yesu alifufuka. Kwa nini kaburi lilikuwa wazi? Ngoja niwaambie hivi. Msifikiri Biblia inatania. Unaambiwa hivi, kaburi lilikuwa linalindwa. Walisema yule mjanja alisema atafufuka siku ya tatu. Unaona, hebu yani mimi napenda, yani ni kama watu nawaambia hivi, mnaniona mimi hivi nilivyo. Nataka niwaambie hivi, mwaka kesho mwezi wa 4 tarehe 11 mimi nitakuwa milionea. Alafu inafika kabisa ile siku yenyewe alisema anakuwa milionea kweli. Huyo ni mtu uliwahi kumuona? Sio rahisi. Lakini Yesu alitamka kabisa, akaniambia, mimi kweli mtanishika, mtanipiga, mtanizalilisha, mtaniua msalabani. Anataja kabisa na anawaambia, lakini siku ya tatu nitafufuka. Haleluya! Amekaa hivyo nawaambia nitafufuka siku ya tatu, muhesabu 1 2 3, hamtaniona kaburini. Wakafikiri ni mchezo. So alipozikwa wakamuweka pale kaburini, wakangojea siku Ijumaa moja. Ilikuwa Friday 1, Saturday 2, Sunday. Wakifikiri ni mzaha. Hata wakina Petro walijua ngoja kuche kidogo ndipo tujue kama ni kweli alifufuka au vipi. Yaani wamekata tamaa, maaskari wamejaa, kaburi limefungwa. Sasa niwaambie hivi, siku ya tatu Yesu anasema don't touch. Sema don't touch. Ilikuwa ni siku ya don't touch. Hakuna cha pepo hapo, hakuna cha mlinzi, hakuna cha askari, hakuna cha Pilato, wala mama yake, wala kaka, wala dada. Don't touch. Yesu, wala hakuna jiwe, hakuna cha jiwe kubwa au dogo, sijui mikuki, hiyo yote ni fake tu. Yaani jamaa, jiwe liliondoka lenyewe, Yesu tu akaondoka mle kaburini, akaondoka kama roho. Haleluya! Yesu akaondoka kama roho, akaliacha kaburi liko vile lilivyokuwa. Bana, Biblia inasema ile kaburi lilikuwa jipya, hakuwa amewahi kuzikwa mtu. Kuna mzee mmoja alikuwa amechimba, Wayahudi walikuwa na tabia ya kujichimbia kaburi before afe. So lilikuwa jipya. So aliwekwa mle wakingojea mifupa ikioza, ikikauka, labda waitoe ndio azikwe mwenye kaburi, maana Yesu hakuwa nalo. So walipomweka Yesu akamwambia, just for the time being, I'm just here for the time being. I'm not for here, I'm for there. Hallelujah. Wakakuta kaburi limefunguka. Kaburi limefunguka. Kwa hiyo Biblia inasema hivi, mmeona pale katika Zaburi ya 16:10 inasema wala mauti wala uharibifu haukuweza kumzuia. Mungu hakuweza kuruhusu Yesu apate uharibifu. Haleluya. Kaburi limetii. Je, wewe kaburi lako tu la dhambi linakusumbua?
Utayaweza wapi ya mbinguni? Mimi nawashambulia sana vijana wangu, nasema wewe pombe tu na unanunua mwenyewe, unasema imeshindwa. Sigara unanunua mwenyewe, tena unasema umeshindwa. Sasa kipi sasa unaenda mbinguni, mbingu za nani? Wakati wewe mwenyewe ndio unayenunua. Unajua kuna vitu vingine ni upuzi tu. Wewe mwenyewe ndio unafanya hiyo kitu. Alafu tena unasema ni ngumu. Sasa si wewe mnafanya. Si stop it. Na unaposema ngumu ni wewe unaongea. Dhambi yoyote ile ni wewe unasema. Mimi naona hasira hii ni ngumu sana kuiacha. Okay, ndivyo ilivyoendelea. Mimi naona wizi ni mgumu. Hata majambazi wanakuambia ni vigumu, ana roho ya ujambazi kabisa. Sasa ikiwa ni ngumu, sasa wataka nini? Endelea. But ipo siku takoma. Kwa hiyo kaburi alikuweza kumzuia Yesu. Yohana 20 verse 6 to 7. Kwamba kaburi ilikuwa empty. Tulisoma last week. Kaburi ilikuwa empty. Number 3, to prove that Jesus raised from the dead ni transformation of disciples. Transformation yani ni vile wanafunzi walivyo act. Hallelujah. Yani vile wanafunzi walivyokuwa excited, walivyo act. He, Yesu amefufuka. Petro anakimbia anakuta ni kweli. Anasema hapa ni kweli. Wanasema wamemuiba. Petro akasema hawajamuiba. Mimi mwenyewe Petro najua tabia za Yesu, ningejua tu. Amefufuka. Haleluya. Amefufuka. Soma Marko 16 verse 11. Inasema wazi ya kwamba mnamtafuta huyu aliyefufuka, hayuko hapa, nendeni Galilaya. Mbona alisema? Imagine hata nawaambia nitakapofufuka tutakutana Galilaya. Haleluya. Na kweli anafanya hivyo hivyo. We acha, me I love Jesus. Kwa hiyo wanafunzi walikuwa transformed, walibadilika, waliamini kwamba ni kweli Yesu amefufuka. Number 4, the existence of first church. Yaani baada ya kufufuka Yesu, ili sasa kuonyesha kwamba ni kweli, hata wanafunzi wake wanakubali. Imagine Petro anasimama walipojazwa Roho Mtakatifu, sura ya 2 mstari wa 36 mpaka 41. Petro anasimama anaanza kuhubiri, anasema Yesu mliyemuua nyinyi amefufuka, yu hai. Ndio tunayemhubiri sisi akina Petro. Huyu huyu Yesu huyu mliyemuua nyinyi, huyu ndiyo Mungu wetu na ndio ametujaza nguvu za Roho Mtakatifu. Na hata na nyinyi mkitubu mtapata kipawa cha Roho Mtakatifu. Wakachomwa mioyo wakasema tufanye nini sasa? Akawaambia mtubu na mubatizo kwa jina la Yesu mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Watu 3,000 wakaokoka. Haleluya! Na baadaye kanisa likaendelea, watu maelfu wakazidi kuongezeka. Kwa nini? Inaonyesha ni kweli alifufuka. So wabishe wasibishe, alifufuka. Number 5, ushuhuda wa Paul. Paul's witness. Tumesoma Wakorinto wa kwanza, sawa? First Corinthians, kama mlisikia. Chapter 15, mumesikia? Paulo anasema mwenyewe, anasema mimi nasema hivi, yule Yesu ambaye ninyi mlimuua alifufuka siku ya tatu. Mimi Paulo alinitokea nikienda kuua Wakristo Dameski. Aliponitokea akanipiga upofu, akanijaza nguvu za Roho Mtakatifu. Ndio ninayemhubiri, ni kweli huyu yu hai. Ilitabiriwa uhari, kaburi halitamzuia, mauti haitamzuia, yu hai. Haleluya. Kwa hiyo Paulo ameandika ufufuo mwingi, anasema ikiwa mlifufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu. Ni Paulo huyo ndio amesema. Na sura ya 15 yote ukisoma, soma the whole chapter of 1 Corinthians chapter 15. Paulo anaeleza vizuri kwamba Yesu alifufuka. Ndugu zangu, lazima ngano ipandwe, ioze ile ya nje, alafu ya ndani igerminate. Ndivyo Yesu aligerminatiwa, japo hakuna kitu kilibakia pale. Yu hai. Paulo anashuhudia. Paulo alikuwa muuaji wa kanisa, but he changed into the witness to be a disciple of Christ. Sasa unayebisha ni nani? Wanabisha wabaya. Wewe ni mbaya, wewe si ndio uliyemuua. Sasa aliyemuua Yesu atasema alifufuka, ataendelea kubisha.
Kwa hiyo hata sasa wasiookoka bado wanabisha, lakini kwangu mimi niliyookoka nasema Yesu amefufuka. Haleluya. Nasema Yesu yu hai. Nasema Yesu anaponya. Nasema Yesu ni Mwokozi. Nasema Yesu ni Bwana. Nasema Yesu ni Mungu wangu. Nasema Yesu ni uzima wangu. Nasema Yesu ni njia yangu. Nasema Yesu ni uponyaji wangu. Nasema Yesu ni chakula changu. Nasema Yesu ni maji yangu. Nasema Yesu ndio njia ya uzima wangu. Nasema Yesu ni tumaini langu. Haleluya. Nasema Yesu ndio pesa zangu. Nasema Yesu ndio maisha yangu. Usinikosanishe na Yesu, na haiwezekani nitenganishe naye. Ni nini kitakachotutenga na upendo wa Mungu Baba ulio katika Kristo Yesu? Je, ni nguo? Au ni Amerika? Au ni Afrika? Au ni magari? Au ni masuti na maviatu? Hakuna kitakachotutenga na upendo wa Kristo Yesu. Maana alitupenda na kwa upendo wako akatuokoa, tukapata uzima, tukapata wokovu. Tulikuwa sio watu, sasa tumekuwa watu. Maana kuna watu na waona ni watu, lakini sio watu. Because if you do against humanity, you are not a human. Msifikiri kila tuna sura ndio, tuna mikono na miguu, lakini kuna watu sio watu. Kila kabila lile neno. Kwenye kabila letu tunasema kwa mundu huyo akawa mundu huyo. Means huyo sio mtu. Yaani anakukua naweza, lichawi likubwa, jambazi kubwa lenye kufarakanisha, likiona mke wako halina adabu, likiona wewe una hiyo, huyo sio mtu. Kwa hiyo kuna watu na sio watu. Ni misura tu, wamevaa mamaski ya human, lakini si watu kwa action zao. So Paulo alikuwa naye sio mtu. Wanafunzi wake wa Yesu akina Petro walikuwa wakisikia Paulo wanahama nyumba, wanahamia kwa Mariamu, wanakaa siku moja wanahamia kwa Petro, wanakaa siku mbili wanaenda kwa Thomas, wanakaa siku tatu wanaenda Yuda Iskariot alikuwa ameenda, wanaenda kwa Andrew, wanakaa, yani wanamuogopa Paulo. Paulo mundu nungwe, hakuwa mtu, ilikuwa jambazi. Lakini alipokutana na Yesu, Paulo alikuwa mtu. Haleluya! Makofi kwa Paulo. Yawezekana na wewe ni Paulo leo. Unakaa unabisha bisha hujakutana na Yesu. Kutana na Yesu ndipo utajua. Ni mtamu kweli. Unafikiri waganga wa kienyeji watakusaidia? Hamna. Wewe mpokee Yesu. Uwe naye mwenyewe original. Achana na photocopy za kupita pita barabarani. Soma mwenyewe neno. Alafu sema nakuitaka Yesu. Funga siku tatu. Haleluya. Yeah. Kana neno la Mungu, sema Yesu nataka nikuone, mimi nataka niokoke. Yeah. Kama unaona wokovu na kusumbua, mara baridi mara moto, funga. Kaa siku tatu ndani, hakuna job. Leo nataka nimtafute Yesu. Nimechoka na dhambi. Yesu uko wapi? Ataonekana. Haleluya. Okay, namba 6. Record of gospel. So record is, the gospel zimeandikwa Marko, Luka, Mathayo na John. Zinadhihirisha kwamba Yesu alifufuka. Haleluya. Zinadhihirisha kwamba Yesu. Sasa unabisha nini? Ngoja niwaambie kwa nini ni injili. Hao waliandika baada ya Yesu kufufuka. Kwa maana yake wanathibitisha alifufuka. Sasa kuna ubishi gani? Na hao ndio walikuwa naye. Sasa wewe ukuwa naye halafu unabisha. Unayajua yalivyokuwa. Unaona sasa mimi ni mchungaji unanibishia. Mimi mwenzako nimesoma. Alafu nakuambia kitu cha kweli, mtu unabisha. Unabisha kwa nini wakati mimi najua? Ndio maana hata tunaambiwa wakati chakula kikiletwa mezani usiulize ulize, wewe kula tu. Usianze kuuliza umepikaje? Hii ni nyama ya ng'ombe au ya mbuzi? Wewe kula. Kwa sababu ya kuuliza uliza hivyo unaweza mkakosea mtu. Kwa hiyo wewe shukuru Yesu alifufuka. Namba 7, Yesu alifufuka kabisa kabisa. Haleluya. Tuseme Yesu amefufuka kweli kweli.
Yesu amefufuka kweli.
Yeah, Yesu alifufuka kweli kweli. Sasa huo ndio Ukristo, ndio tumelala hapo. Kwa nini tunasema nimeandika hii pointi? Yesu alifufuka kweli kweli, alishinda kifo na mauti, yu hai. 1, ni mkombozi wetu. B, ni mtakatifu. 3, ni ufufuo na uzima. Haleluya. Sasa ni ufufuo na uzima. Kwa hiyo Yesu alifufuka. Sasa la mwisho ambao ni namba 8. Yesu anaahidi, anasema hivi, kwa kuwa yeye ni ufufuo na uzima, atawafufua wote wanaomwamini. Kwa hiyo hata wewe You will be raised. John chapter 5 24 25. Anasema mimi ndimi ufufuo na uzima. Japo niamini mimi utaishi. Ujapokufa utaishi. Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo yanadhihirisha kwamba Yesu alifufuka na Yesu yu hai leo. Anataka kuingia moyoni mwako. Tusimame.